Tarehe 24 mwezi Juni 2019 katika mitandao ya kijamii ilisambaa video clip iliyomuonyesha Mheshimiwa Charles Njagua, mbunge wa jimbo la Starehe nchini Kenya, akitoa vitisho dhidi ya wafanyabiashara wa kigeni walioko nchini humo wakiwemo raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania ikiwa ni mojawapo. Aidha, baada ya kunipatia fursa ya kuieleza bunge lako tukufu kuhusu msimamo wa serikali kwenye suala hilo, nilieleza kuwa serikali tayari ilichukua hatua za kushughulikia kadhia hiyo sambamba na kukanusha kuwa huo sio msimamo wa serikali ya Kenya. Mheshimiwa Spika, hatua hizo zilikuwa ni pamoja na kumwita balozi wa Kenya nchini sambamba na kuwasiliana na balozi wetu nchini Kenya jijini Nairobi ili kupata ufafanuzi zaidi kuhusu kauli hiyo ya kibaguzi na yenye kuhatarisha mtangamano wa watu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wanajumuiya ya Afrika Mashariki tuna dhamana kubwa ya kulinda makubaliano katika nyanja za kiulinzi, kibiashara na kijamii, licha ya kuwa kila nchi ina sheria zake, kanuni zake na taratibu zake. Kupitia ushirikiano huo, leo hii nchi ya Kenya ina makampuni yapatayo 509 kwa mujibu wa BRELA yaliyowekeza Tanzania, na Tanzania ina makampuni 196 yaliyowekeza nchini Kenya. Ni budi wanajumuiya ya Afrika Mashariki tulinde amani yetu. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kuliarifu bunge lako tukufu kuwa tarehe 25 Juni 2019 serikali jirani ya nchi ya Kenya ilitoa ufafanuzi kuhusu swala hilo na kukanusha vikali kuwa kauli hiyo ya kibaguzi ya Mheshimiwa Njagua sio msimamo wa serikali ya Kenya na hivyo yanafaa kupuuzwa. Nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania kuendeleza amani na ukarimu wetu kwa wageni wote waingiapo nchini na kuendelea kushirikiana nao wakati wote wanapoishi hapa nchini kwa lengo la kuimarisha amani na utulivu iliyoko hapa nchini.